Kwamba dereva wa shule ya upili ya Tot na mwanafunzi mmoja walifariki baada ya kupigwa risasi, huku mwanafunzi 15 wakijeruhiwa kwenye shambulio la wavamizi eneo la Tot mpakani mwa kaunti za Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi.
Wavamizi hao wanaoaminika kutoka kaunti jirani ya Pokot Magharibi walivamia basi hilo lililokuwa likitoka kwenye shughuli za safari ya kimasomo katika barabara ya Arror kuelekea Mogil. Wanafunzi waliojeruhiwa sasa wanapokea matibabu katika hospitali ya kimisheni ya Kapsowar.
Na basi la shule lilikuwa likisafiri usiku. Hali kadhalika Matiang'i ama Waziri Matiang'i amependekeza kwamba basi za shule zisiwe zenye kusafiri wakati wa usiku.
Serikali wametudanganya kabisa, sababu hata ukijaribu kuangalia, like for example, tukiona kabisa if kama kuna mahali pengine wamekosea tu kidogo hivi, na hapo wanamwaka na wanamwaka, like huko juu Laikipia waliweza kusaidiwa, na hata sijasikia of late kuna maneno ya hiyo, lakini sisi hiyo miaka yote tangu mimi ni mtu nilisaliwa hapa, tangu nisaliwe mpaka saa hii niko na watoto nimeenda, lakini bado tu hiyo iko tu. Sijui wanaamini sisi tumeamua tuuawe tu miaka yote.